Hali gani mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema uvivu wa kutokufanya kazi pamoja na kukosa elimu kunachangia ongezeko la vitendo vya kikatili kwa baadhi ya watu kudanganywa kuwa wanaweza kupata mafanikio na utajiri wa haraka bila kujituma. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema baadhi ya jamii imekuwa ikiamini katika nguvu na imani za kishirikina zina uwezo wa kuwatoa kwenye dimbwi la umaskini, hali ambayo si sahihi. Hivyo wametakiwa kujituma zaidi katika kazi zao na kuacha kuamini katika imani potofu.
Na vitendo vya ukatili vinaongezeka kwa sababu kwanza watu wana tamaa sana ya maisha, alafu hawajui, yani hawana imani na dini. Ndio maana vitendo vya ukatili vinazidi, watoto wanauliwa kwa imani za kishirikina, yani watu wanataka utajiri. Cha kufanya serikali tuongezee ulinzi, mfano mashuleni, walimu nao wawe care na watoto, muda wa kutoka uwe muda wa mapema, yani siwe jioni na asubuhi, mfano kama darasa la 4 na la 7, kwa sababu wana mitihani, utakuta wanaambiwa waende asubuhi sana, mtoto anatoka nyumbani saa 12 kasoro.
Kwanza hatupendi kujishughulisha kwa njia halali, na pili, wale wengi sana tunapenda maisha ya shortcut. Maana yake tunapenda maisha ya mkato, tufanikiwe kwa njia ya mkato bila kujibidisha, bila kuvuja jasho. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba unapokuwa umesikia pembeni mtu anaongelea swala lolote ile la mafanikio bila kupitia njia ya kuhaswa, hasa kutafuta maisha kwa njia halali, basi wengi sana tunatamani kuwa na maisha mazuri pasipokuwa na kufanya kazi.
Kwa sababu za imani za kishirikina, ndio maana vitendo vinazidi kuongezeka kwa mno. Tunaomba serikali iwasaidie watoto wetu, yaani shuleni huku mashuleni watoto wadogo wadogo wanaochukuliwa kwa imani za kishirikina, waruhusu walimu mapema ili warudi mapema, watu wazazi tukae vizuri. Tunaomba serikali iwasaidie watoto wetu.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Uzembe wa kutozingatia sheria na kanuni za usalama barabarani ikiwemo ukaguzi wa magari mara kwa mara umetajwa kuchangia ongezeko la ajali za barabarani zisizo za lazima. Wakiongea na Kurasa, watumiaji wa barabara wamesema baadhi ya madereva wanavunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi kwa kujiona wana haraka na kuwa na mazoea na barabara, kwani wengi wao kwenye alama za kusimama watu wapite hawafanyi hivyo kama inavyopaswa.
Waendesha pikipiki wakikuta gari kama hivyo zimesimama, anataka apenye aingie, hajalishi huko mbele wengine wamesimama, yeye anataka kupita tu avuke. Sasa ndio nakuta wengine anabanwa anafia hapo hapo.
Hakuwepo kwa ajali siku hizi sababu yani watu wengi sana wanaangalia sana simu katika magari. Mtu mza labda kwa mfano mtu ajui kama hapa nilipo ninafanya nini. Mtu yani anafuatilia sana mambo ya simu, labda kuchati chati, alafu mtu anaweza kuangalia ni dereva. Yani hajui kama hapa ninachokifanya ni kitu gani. Sehemu ambazo zina alama barabarani itakiwa nani alama ziwekwe, kwa sababu wasipofanya hivyo ajali zitazidi kutokea kila siku, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza labda kufanya hao watu wenye malori wanaweza wakapita, wala mtu ana haraka zake ataka kupita. Ndio maana unaona hata katika foleni ya magari kwenye upenyo mtu ataka apite haraka kwa sababu hakuwahi jambo lake ambalo analo.
Kutokuwa na umakini tu. Unajua, kwa mfano labda ajali tukizungumza kama barabarani, mimi ninapotaka kuvuka hapo lazima kwanza nihakikishe kwamba huku hakuna gari, hakuna gari. Lakini mtu unaweza ukakuta kwamba gari inakuja, lakini ukajikuta wewe una haraka kupita maelezo, matokeo yake unaenda kusababisha ajali.
Maana wananchi wao wangepewa mafunzo zaidi na maelekezo zaidi, sababu mimi naamini watu wengi, wananchi wengi hawajui sheria za barabarani. Wasimamizi wangekuja kuchora upya na matrafi wangeendelea kusimama, hata watu wazima nao waelekezwe. Mimi sasa watoto wadogo ndio watakuwa hata watu wazima, sio mtu mwingine hajielewi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Kilimani eneo la Bunju wamelalamikia uhaba wa wateja kununua bidhaa zao kwa kile kilichojengwa kutoka kwa wafanyabiashara wenzao, kudai soko hilo linauza vitu kwa bei ya juu kuliko kwingine. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema bidhaa zao wanauza ni kulingana na bei wanazonunulia, kwani wao ni wafanyabiashara wanauza bidhaa zenye ubora ili wasiwapoteze wateja wao.
Biashara ngumu kwa sababu wateja hamna. Yaani tunawakaribisha wateja katika soko la Kilimani waje wanunue vitu kwa bei nafuu kama vile wanavyouza wenzetu, lakini sisi wanatutangazia bei mbaya, bei mbaya kutokana na manunuzi ndio tunavyouza bei ya soko.
Biashara yangu ya madafu kwa ukweli inaenda, lakini sio sana, kwa sababu biashara hali ni ngumu, wateja hamna.
Itabidi nifanye hivyo hivyo kama jinsi ilivyo, kwa sababu hali ni ngumu, itabidi na mimi nina familia, sina namna ya kufanya. Naomba wateja waje wanunue madafu kwangu ili biashara initokee, ingalau na mimi niwe na maendeleo kidogo ya familia, niweze kulisha familia yangu vizuri.
Biashara sasa hivi hali ngumu sana, sio siri. Imepanda bei, nyanya ziko juu kidogo, vitunguu viko juu. Tunauziwa vitu bei mbaya sana yani sokoni. Mashamba tukienda kwa vitu wenyewe havieleweki. Na wametupandishia bei, yani hata la kufanya hatuna. Biashara inashuka kila siku. Naomba tu wateja waje watuunge mkono hapa. Vitu hapa vinapatikana Bunju Kilimani, soko la Kilimani. Vitu vinapatikana kwa bei nafuu. Japo wanatuambia tunauza bei mbaya, lakini hatuna bei mbaya. Tunauza kama wanavyouza watu minadani.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutuandikia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Oliver Nyeriga. Asante kwa kuichagua EATV pekee.